Moja amemaliza.
Okay, timu ya Masasi One Online TV imefika hapa kwenye hall mojawapo ambao watu walikuwa wanatazama mpira wa finali, amini mchezo wa kuwania kufuzu finali za AFCON, na tupo kwa ajili ya kuzungumza nao, watuambie furaha yao ikoje kuiona timu ya Tanzania Taifa Stars ikiwa inafuzu hatua hiyo kwenda kushiriki nusu finali za AFCON. Na hapa tuko na baadhi ya mashabiki wa timu ya Taifa Stars wa Tanzania, watuambie furaha yao ikoje kuiona timu yao ikifuzu. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Sasa samahani bana, hii ni Masasi One Online TV, tumetembelea kuona Watanzania mnasema nini baada ya timu yenu kufuzu finali. Jina nani?
Jina Idi Mkoma.
Timu yako imefuzu leo, na kipi cha kuzungumzia?
Mimi na wasifu tunawapa hongera sana. Ndio. Wamejitahidi, wamecheza kwa jadi. Nawapa hongera sana.
Ulitegemea kuiona timu ikifuzu?
Nilikuwa na mategemeo kidogo.
Ulikuwa mategemeo? Asante sana.
Kwa hiyo nashukuru bana.
Kwanza nimejisikia furaha kwa kuongoza, kwa kushinda, kwa kucheza AFCON kwa mara nyingine tena, na tumejitahidi, tumeonyesha ubora kweli kwamba ligi yetu ni ya tano Afrika. Imeonyesha dhahiri kwamba ubora wa tano tumeutendea haki.
Ndio.
Ndio maana tumepambana na tumefuzu.
Kila la heri brother.
Asante sana.
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo aliyosababisha haya yote. Pengine hata wachezaji naye ni shukuru kwanza amecheza vizuri, na mimi waliangalia upungufu wa wenzetu namna walivyocheza, wakajua namna ya kucheza nao na kuweza kukaba na kusababisha pale imefikia vile.
Fresh brother. Okay, lakini pia tunaona baadhi ya watu hapa nao tuongee nao leo, wameona mchezo, labda wana machache ya kuzungumza. Kakaangu, mambo vipi?
Poa.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Milanzi.
Timu leo imefuzu, timu yetu Taifa Stars. Je, kwanza ulitegemea kuona Taifa Stars ikifuzu zile Algeria?
Nilitegemea kwa sababu kwa mfumo wa kocha nilijua tunapata hizi pointi moja na kufuzu AFCON.
Tunakumbuka tulipoteza, tulipata kipigo kikubwa dhidi ya Algeria, tulifungwa goli 7. Labda leo kutegemea kwamba kwenda hatuna nafasi kabisa ya kuweza kupata hata sare ambayo imetusaidia kufuzu.
Nilijua kwa mfumo wa kocha nilijua tunaweza kupata sare tukapata pointi moja.
Asante baba.
Haya, asante.
Okay bana, kutoka kwenye baadhi ya mahall hapa tunaona baadhi ya watu nao wakionyesha hali yao, tuwasikilize kidogo.
Anaachiwa na kweli akashinda dakika 10 na ngapi tu ana goli ngapi?
Sio sasa aliachiwa. Wale wamepambana na wangu.
Vipi babu? Ushindi ule
Wala nataka ushindi wa vipi? Simuelewi.
Eh bwana,
Umeelewa? Mpira sasa umekuwa wewe. Hayo mambo ya zamani hayo.
Mpira umefanyaje kaka?
Mpira umekuwa sasa hivi Tanzania. Kupata sare sio hoja, sio kusema eti tumeshindwa. Mipango ilikuwa mizuri, kocha wetu sasa hivi ni mzuri na tumepata kocha. Hicho kitu tunatakiwa tujivunie kwa sasa hivi kuliko makocha aliyopita. Umeelewa?
Ndio. Lakini brother, timu kama Algeria miongoni mwa timu majiant kabisa, timu kubwa. Hivi kweli wewe uliona mategemeo kwamba tunaweza tukashinda kweli? Uliona hiyo dalili?
Niliona kwa sababu mfumo wa kocha sio mbaya, kwa sababu ilikuwa kushambulia kwa kushtukiza, ila tulikuwa tunakaba sana kwa sababu tunawajua ubora wao, lazima tuende kwa kujihami.
Kukosekana kwa mtu kama Mbwana Samatta kwenye timu yetu siku ya leo, ambayo tuseme kwa siku za usoni amekuwa ni tegemezi letu, labda imeathiri namna moja performance ya timu yetu kushinda hata kupata goli ambayo tungejihakikishia mapema kufuzu.
Kukosekana kwa Mbwana Samatta haiwezi kuathiri kwa sababu nazungumzia kitu kimoja, kwa sababu wapo vijana nao wanahitaji kupata nafasi kama yeye, kwa sababu hata yeye umri sasa hivi umesogea. Kwa hiyo hata vijana waliokuwepo kwa sasa inatakiwa wapate nafasi kama zile. Sasa wewe tuchukulie labda kama amefariki unafanyaje? Kwa hiyo hiyo haikutukaba sana kutokana na kocha wetu tulimwamini na yeye amejua jinsi ya kupanga kikosi chake, tumefanikiwa kupata draw, basi tumefuzu.
Kakangu, majina unasema unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Soda.
Kila la heri kaka.
Asante, kazi njema.
Asante. Mzee wangu, uzee ni dawa, si ndio? Kwenda muda mrefu hujaangalia mpira, ukiona timu ya Taifa Stars ikicheza mashindano makubwa ya AFCON. Leo tumefuzu, kama mzee, una lipi la kuzungumzia?
Mimi kwanza ni mpenzi wa Taifa Star.
Ndio.
Na Taifa Star sikosi kuiangalia. Msimu wote kama kwa inacheza lazima niangalie.
Hivi ni kweli Taifa Stars imebebwa leo kama wanavyosikika watu wakizungumzia hapa pembeni?
Si kweli, haijacheza. Vijana amecheza kwa nguvu, amecheza kitimu na amecheza mpira kwa discipline ambayo ya kufanya kwamba hata timu pinzani isiweze kupata nafasi ya kuingiza goli. Hata ukiangalia hata kipa amejitahidi kufanya vizuri. Ukiangalia beki Kwa kweli no, kama ni wageni lakini wamefanya vizuri sana.
Naam, labda hii Taifa Stars ambayo leo umeiona imekukumbusha Taifa Stars ipi? Unajua wewe ni mkongwe. Labda Taifa Stars ipi unaikumbuka majina fulani hivi na hivi?
Kweli Taifa Star ya leo siwezi kuilinganisha taifa nyingine kwa sababu mechi ambayo tulikuwa ya mwisho ilikuwa ni mechi ambayo ni lazima tufungwe kwa sababu kwanza tulikuwa ugenini na vile hata walipokuja nyumbani waliweza kutufunga goli 7 na kuja kwa kama ni muujiza, ni ndoto. Na jambo hili nilikuwa nilionyeshwa na Mungu, nikamwambia ndugu jamani, mpira utakaochezwa sisi tutafuzu. Ambia kwa nini? Akamwambia mimi nimeonyesha, nimeota. Na kama Mungu atakuwa ameniongopea, nitakuwa nikosa.
Na Mungu sio mwongo.
Na Mungu sio mwongo. Na kweli imeonekana kweli na Mungu amejibu kama ndivyo ambavyo nilivyoahidi jamaa zangu.
Mzee wangu majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Oscar Mwandele.
Kila la heri baba.
Asante.
Kikubwa anachozungumzia wengi sio kwamba Algeria leo imekuwaje, amezidiwa mipango, sio kwamba aliamua atoe sare kwa timu ya Taifa Stars, ni kuzidiwa tu mipango na timu ya Taifa Stars. Kutoka hapa Masasi, mimi ni Offside na hii ni Masasi One Online TV.